Mheshimiwa, tunakwenda sasa Mheshimiwa Amandus Chinguile, ajiandae Mheshimiwa Sichwale, ajiandae Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kufanya mapinduzi makubwa kwenye eneo hili la mawasiliano na habari. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona hapa na tumeshuhudia minara 758. Mheshimiwa Naibu Spika, haijawahi kutokea. Lakini kubwa zaidi ni kwenda sasa kwenye maono ya Mheshimiwa Rais kwenda kupata satellite ya kwetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jambo kubwa na litatuwezesha kuimarisha pamoja na mambo mengine swala la usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, pia linakwenda kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri kaka yangu Nape Moses Nnauye, amefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sekta hii ya mawasiliano na habari, bila mashaka waheshimiwa wabunge wenzangu wataungana na mimi kwamba Mheshimiwa Waziri amekuwa akifanya kazi kubwa na mzuri kwa kushirikiana na naibu waziri pamoja na wataalamu wengine. Tumeona Mheshimiwa Naibu Spika, hata vurugu za kwenye mitandao zimekuwa zikipungua siku hadi siku. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hata wale matapeli nao wanaendelea kupungua, japo tunajua kwamba wapo, lakini kwa namna ambavyo wizara imejipanga na inaendelea kushughulika, ni wazi kwamba na wenyewe siku zao za kuishi huko kwenye mitandao zinahesabika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza kwenye maeneo mawili na hasa nitajikita kwenye jimbo langu la Nachingwea. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kusifia kwa kazi mzuri ambayo inafanyika na wizara, niombe sana wizara kuboresha mawasiliano kwenye baadhi ya maeneo kwenye jimbo langu la Nachingwea, kwenye kata ya Mbondo, kwenye kata ya Kilimarondo, Matekwe, Mtua, Kipara Mtua, Kiegei pamoja na Nditi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye maeneo haya ukienda, manake wewe umeshaaga kabisa nyumbani kwamba nitakaa baada ya siku mbili nitarudi tena au nitapatikana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja tumepata kwenye bajeti hii iliyopita minara miwili kwenye eneo la Nang'ondo na Mchonda, bado tunaomba kwenye maeneo haya ambayo nimeainisha, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kupata mawasiliano ili watu wetu pia waweze kwenda na teknolojia hii. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo tunayo redio yetu ya halmashauri ya wilaya Nachingwea pale, na tayari tulishaandika andiko la kuomba vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuimarisha usikivu kwa wenzetu wa USAF. Nitumie nafasi hii kumwomba sana Mheshimiwa Waziri kuona namna ambavyo wenzetu wa USAF watatusaidia kupata vifaa vya kisasa ili kwenda kuimarisha usikivu wa redio yetu hii ya Nachingwea ambayo kimsingi inaendelea kuwahabarisha watu wa Nachingwea na maeneo mengine juu ya habari na mambo yanayoendelea huku duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ikikupendeza tupange ziara ya kwenda Nachingwea, kwenda kufanya ziara kwenye baadhi ya maeneo ili ukaone haya ninayoyasema mwenyewe. Najua unafahamu maeneo hayo, lakini ukienda sasa hii itakusaidia pia kuelewa ni maeneo gani ambayo sisi kama wananchi wa jimbo la Nachingwea utatusaidia kwenye maeneo haya. Baada ya kusema hayo, niendelee kuunga mkono bajeti hii na waheshimiwa wabunge wenzangu niendelee kuwaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Waziri kwa kazi hii ambayo anaifanya, na yeye kwa kweli ni msikivu. Ameendelea akifanya kazi kubwa na ni msikivu, hata ukimpigia simu huwa anapokea na anakupa maelekezo na mnajadiliana mambo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Asante.